Atukuzwe Mungu Baba aliyezifanya mbingu na nchi, aketie mahali pa juu, mahali patakatifu katika kiti cha enzi. Jina lake lililo hai libarikiwe. Naitwa Zawadi Machibya na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Agosti 16, 2025. Ni sauti ya Rhapsody inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, ujumbe katika maandishi kwa Kiingereza, na Rhapsody ya Uhakika, ujumbe katika maandishi kwa Kiswahili. Tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na Mchungaji Chris. Ujumbe wetu leo unasema, tendea kazi neno lake bila kusitasita. Tendea kazi neno lake bila kusitasita. Neno letu la msingi hii leo linapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Na neno hili linasema, mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema katika Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasimulia hadithi ya ajabu ya muujiza wa kwanza wa Bwana Yesu ambao ulifanyika kwenye harusi huko Kana ya Galilaya. Sherehe ilipokuwa ikipamba moto, waliishiwa divai, hali ambayo ingewatia aibu wenyeji. Mariamu mama yake Yesu akamgeukia kupata suluhisho. Ingawa Bwana alimwambia Mariamu kwamba saa yake ilikuwa haijafika bado, Mariamu aliwapa wale watumishi agizo la kipekee sana la imani. Alisema katika hiyo Yohana sura ya 2 mstari wa 5 kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Kisha Bwana Yesu akawaambia watumishi wajaze maji mitungi mikubwa 6. Bila swali walitii, wakaijaza hadi pomoni. Kisha mwalimu Bwana Yesu akasema katika ile Yohana sura ya 2 mstari wa 8 kwamba choteni sasa mkampelekee mkuu wa meza. Choteni sasa mkampelekee mkuu wa meza. Tena walifuata maagizo yake bila kusita. Mkuu wa meza alipoionja alistaajabia ladha nzuri ya divai hiyo nzuri bila kujua ilikotoka. Maji yake ambayo hapo awali yalikuwa ni maji ya kawaida yaligeuzwa kuwa divai bora kabisa. Hii inaonyesha umuhimu wa kutenda kulingana na neno la Mungu. Mfano mwingine wa kuvutia unaonekana katika kitabu cha Mathayo sura 17 ambapo Bwana Yesu alimwagiza Petro aende baharini, atupe ndoana na amtwae samaki wa kwanza aliyetokea. Alimwambia Petro kwamba katika kinywa cha samaki atapata sarafu ambayo ingetosha kulipa ushuru, kulipa kodi ambazo watoza ushuru walikuwa wakiomba. Petro hakusema, Bwana, hilo haliwezekani. Badala yake, bila kutilia shaka au kujiuliza juu ya mantiki ya maagizo hayo, yeye alitenda kwa imani tu. Na kama vile Bwana alivyosema, kulikuwa na sarafu mdomoni mwa samaki wa kwanza ambaye Petro alimvua. Daima itendee kazi imani yako katika neno la Mungu. Usijaribu kufafanua maagizo ya kiungu. Neno la Mungu linapita mantiki, sayansi na teknolojia. Bwana anapozungumza, neno lake ndiyo mwisho. Lifanyie kazi bila kusita. Katika maneno na maagizo yake kuna muujiza wako, ushuhuda wako na maachilio yako, amani, furaha na ushindi. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa nguvu ya neno lako. Ninachagua kutendea kazi maagizo yako bila kusita, nikijua kwamba ndani yake mna muujiza wangu, ushuhuda, maachilio ya kiungu, maachilio ya Mungu kwangu, mabadiliko na baraka. Imani yangu ni thabiti kwako na ninakuamini kabisa wewe na neno lako lisiloshindwa sasa na siku zote, katika jina la Yesu, amina. Basi masomo zaidi katika somo la leo tunayapata kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9, Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6 na Isaya sura ya 1 mstari wa 19. Haleluya! Ujumbe wa leo ni ujumbe mzuri sana, kama ambavyo tunasikia ujumbe katika siku zilizopita na hata katika siku zinazokuja. Ukimjua Yesu Kristo ni nani na ukatambua uweza ulio katika neno lake, utajifunza kutokusita anapokuambia jambo. Kwa mfano, Biblia inakuambia umebarikiwa, halafu wewe unataka kusita sita, labda kwa sababu unaangalia hali yako, unaangalia mazingira uliopo, labda unaona kabisa hii hailingani. Mungu akishasema umebarikiwa, maana yake umebarikiwa. Katika nyaraka Biblia inatuambia vitu vyote ni vyetu, na sisi ni warithi pamoja na Kristo katika ufalme wake. Kwa maana hiyo basi tunatembea katika urithi wa kiungu. Mazingira na changamoto unazopitia zisikufanye ulitilie shaka neno la Mungu. Liamini neno la Mungu bila kusita. Na nitakwambia mfano. Kwa mfano, Mungu alipozungumza na Musa akamwambia, nyosha mkono wako uiambie bahari igawanyike. Musa hakusita sita, aliamua akatendea kazi lile neno. Kwa hiyo sisi sote katika maisha yetu ya kila siku, Biblia inasema Mungu anatupa riziki zetu za kila siku. Usiamke kufikiri kwamba pengine akaunti yako ya benki haina kitu, kwa hiyo itakuwaje leo. Biblia inatuambia Mungu anatujali sisi zaidi kuliko mashomoro. Mashomoro ni ndege wa angani, na neno linasema ndege hawana mashamba, hawana viwanda, hawapandi, hawavuni. Maua ya kondeni hayasokoti, yako leo kesho hayako. Lakini hayo yote Biblia inasema Mungu anayatunza, anayaangalia. Sasa sisi tu zaidi ya hayo. Kwa hiyo tujipe matumaini na kuliamini neno la Mungu bila kusita sita, na hakika litatenda kazi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya kwamba Mungu anapolituma neno lake halimrejei bure. Kila anapolituma neno linaenda kutenda kazi ile ambayo amelituma. Basi tuna ushindi katika jina la Yesu, tunayaweza katika yeye anayetutia nguvu. Kama una maswali, una jambo unataka kulifahamu, basi usisite kuwasiliana nasi, tuandikie katika nambari hii alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.